Magonjwa kama kipindupindu, mbali na epox ambayo nayo tukinawa mikono tunaweza kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui niseme la mwisho afu tuna la mwisho kabisa. Basi la mwisho, tunaelekea kwenye tamasha linalojulikana kama Usambara Tourism Festival. Lilikuwa lifanyike mwezi huu, tumelisogeza mbele mpaka mwezi wa 11. Sababu ya kulisogeza mbele ni ili tuweze kufanya maandalizi vizuri na tufanye kitu ambacho kina tija. Lakini malengo ya tamasha hilo ni nini? Ni kuutangaza utalii wetu. Tunapoutangaza utalii wetu, sisi tumejiandaaje? Tumejiandaaje sisi wenyewe? Ni kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana. Nimeambiwa kwamba umeweka hela yako binafsi kutoka mfukoni, chakula cha watoto, ukaweka kwenye ile jengo la utalii pale. Mwenyezi Mungu akurudishie. Hongera sana na tunashukuru sana kwa moyo huu. Mkurugenzi, nayo nikupongeze kwa kazi kubwa uliyoifanya pale. Kazi ile imeonekana na mimi ninapongeza sana kwa sababu kile kituo kitakuwa cha kuigwa nafikiri nchi hii. Si maeneo mengi yana vituo vya utalii. Kwa hiyo pale nafikiri tunafanya jambo jema. Lakini pamoja na hayo, tuanze kuandaa akili zetu kwamba sasa tunafanyaje, tuna train vipi vijana wa kuweza kusindikiza watalii, lakini tunawekeza vipi kwenye vivutio vya utalii. Nimetembelea vivutio mbalimbali, nimeviona vingi viko chini ya TFS kwenye maeneo yao, lakini kama halmashauri tukisema tunakuza utalii, tunaweza kuchukua baadhi ya maeneo tukayaboresha yakawa ya kitalii kweli, ili watalii wanapokuja wakute vitu, wakute vivutio. Sasa unakwenda kwenye waterfalls, hakuna sehemu ya kukaa, hakuna choo, hakuna nini, hakuna chochote. Ni Mungu tu ameamua kuteremsha maji yake kwenye mlima na wewe unajisifia kwamba kiko kwako. Sawa, jisifie, lakini ni lazima tuwekeze. Kwa hiyo mwelekeo wetu kama wilaya, tuna mambo mawili makubwa. Moja ni kuboresha masuala mazima ya kilimo kwa wakulima wetu. Tulikuwa tuna semina juzi kutoka vyuo vikuu vinne tulifanya na wakulima, na nimeambiwa sio mara ya kwanza, lakini tunataka ilete tija kuboresha kilimo sana sana cha mboga mboga, na sisi kama serikali tunahangaika kutafuta masoko ya ndani na masoko ya nje ili njegere ya hapa ikauzwe Netherland, na njegere yetu ikiuzwa Netherland bila kuwa na dalali katikati, maana yake wakulima wetu watapata fedha nzuri na tutaboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tukitoka hapo tuna utalii. Kwenye utalii sasa ndo Usambara na yenyewe inakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitafurahi nikisikia madiwani wamechanga hata 20,000 20,000 kwa ajili ya tamasha. Kama hawajachanga, lakini mimi sikuwepo. Kuonyesha kwamba tupo pamoja, si ndio?
Ndio.
Kwani 20,000 mtashindwa?
Hawana tabu.
Hawana tabu. Hiyo nimetoa mfano tu, mkitaka milioni milioni sawa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.